Nyumba zaidi ya 23 zenye familia na zote kama unavyoziangalia zimening'inia na nini linazidi kuongezeka, korongo linazidi kuongezeka. Kwa hatua hii tuliyofikia ni mwanzo kwamba sasa tukifanya haya kwa kushirikiana na wananchi tunaweza tukafanya kama sample, eneo likajazwa taka na kutumia udongo kwa njia za kimazingira, na hatimaye tukawa tumeokoa eneo, tukawa tumeokoa nyumba za wananchi na mali zao ambazo zingeweza kuharibika.
Tumeona kutumia hizi taka ngumu kufanya kujaza haya makorongo ambayo ni athari kubwa sana kwa jamii yetu na usalama wa nyumba za wananchi. Kwa tunaenda kulitekeleza, lakini tunaamini ya kuwa kwa tathmini ambazo zinaenda kufanyika za kimazingira ambazo mkurugenzi wa NEMC amezielekeza zitaenda kufanyika, lakini pia zitaenda kuleta manufaa kwa wananchi kwa ujumla, lakini pia zitaenda kuokoa ardhi yetu, mazingira yetu kwa ujumla.
Kiukweli mwanzo hapakuwa hivi mnavyoona, at least hata kwa hiyo hatua ya kwanza kulikuwa na mashimo makubwa, watu wameshaanguka na kuvunja miguu hapa. Kuna watu nyumba zao zimeanguka, kuna mwingine choo alikuwa, mvua ilinyesha kubwa muda ulio sio muda mrefu sana, ile mvua kubwa iliyopita choo kikabebwa.
Kitendo tunachokifanya, hatutengenezi madampo. Naomba hilo tuwe makini. Tunakuja kutengeneza au kuhifadhi ardhi, tunaita land restoration. Hatutaanzisha madampo. Sasa kwa jinsi hiyo, mkipata kibali cha kuweza kurejeleza au kurejeza ardhi kwenye eneo linalohusika kama ilivyokuwa, mtakapomaliza mtaweka sasa mbinu na utaratibu wa kudumu wa kuhakikisha kwamba mvua hazitakuja tena kuchukua tena huo udongo na takataka ambazo zimewasaidia kurudisha yale mabonde, kuhakikisha kwamba sasa mnakuwa na miundo mbinu ya kudumu ya kukusanya maji ya mvua yasilete tena mabonde katika eneo lenu.